Vipi vipi, hii ni DayaTrends. Kama kawaida hapa tunaongea tu udaku tu na ku discuss pop culture ya Kenya bros. Hii ni DayaTrends, subscribe. Don't forget to subscribe to my channel and promote me. Sasa leo tunataka kuzungumzia Ruth K, the ex-girlfriend of Mulamwah, Mulamwah mmoja mwenye mnamjua. Sasa kuna story ina trend pale kwa Nairobi Gossip Club. Na trend eti vile Ruth K ame break up na Mulamwah, ame relocate kwa nyumba mpya. Yaani ame relocate kwa nyumba mpya. Amewacha Mulamwah rafiki yetu kwa ile old house yao. Sasa ame relocate kwa nyumba mpya kufind new relationship. Sasa mimi na siku hizi nashindwa, kuna mapenzi ya siku hizi mkibreak up tu hivi mtu ana relocate kwa nyumba mpya. Au ni mademu wa siku hizi, aku break up anatoka tu kwa nyumba yako, anatoka kwa nyumba mpya, alafu ana post. Anataka uumwe, anataka akuonyeshe kumbe anaweza hata bila wewe. And that beg a question yenye nataka kuuliza leo, nyinyi kama mafans wangu, nyinyi kama watu watawatch hii video, do you think it is appropriate for your ex-girlfriend to relocate to a new house and then post it on social media for you to see? Ili ikuume kweli kweli, unafikiria ni ukweli, inafikiria ni kitu mzuri? Mimi sioni ubaya kwa Ruth K. I wish her well. In fact, namklapia. Yeye ni msichana anaonyesha kumbe anaweza bila mwanaume. Kurelocate kwa nyumba mpya yenye gharama, yenye rent yake inaweza kalilisha mimi. Mimi DayaTrend, inaweza kalilisha mimi na familia yangu yote. Inalilisha kwa mwaka mzima rent ya hiyo hao. Alafu hiyo dem anajilipia tu yeye mwenyewe. Hata hana stress. Hiyo inakuonyesha vile mademu wa siku hizi wako na pesa. They are determined. They are determined to run their life. Kwa maana siku hizi huwezi kadate dem, umcontrol, umwambie akusikie. Utakaa kinuthia kwake. You be a simp kwake. Utakaa kinuthia kwake. You will be fucked up. Ndio mademu wa siku hizi, kwanza kwanza usocialite. Huwezi kumdate umwambie eti fanya hivi, afanye. Au mabadi girls, au bado, au wasichana wanafanyaga mabadi. Huwezi kumwambia fanya hii afanye, zi, hawezi. Hawezi akusikia. Wewe ni nonsense kwake. Wewe ni useless tu kwake. Yeye anataka umuongeleshe na pesa na tukuheshimu. Toa taumia, mpaka kwa meza na umwambie babe fanya hivi. Tena toa taumia mwambie babe cook for me. Tena toa taumia mwambie fanya hivi. Mademu wa socialite, broke men like us, we can't date them. We can't run them. Clap for Mulamwah, makofi kwa Mulamwah, shangwe kwake. The guy amejaribu kudate Ruth K. Na sasa penzi yao ilikuwa moto. Ili penzi nitalilinda kwa marungu, kwa mapanga. Penzi imeisha. Sasa hizi Mulamwah ako tu analia pale kwa redio Milele kila siku. Wanampunguza tu machozi. Noma hiyo. Penzi moto ime crash, imeanguka, ime break kama ex. Hiyo sasa nini? Hiyo ni nini? Lakini it's okay, si penzi letu, ni penzi yao. Washa break up. Sisi kama watu wadogo kwa social media, sisi tunafuatilia tu, tuko tu pale kwa Nairobi Gossip Club, tunaangalia tu, tuko tu saa hizi, tunachungulia tu kila kona tu hivi, tunachekicheki tu mastori ya trend kwa social media. Sisi nao tunapiga video, tunawatolea, mnaona. Please subscribe to my channel. Subscribe kwa hii channel. Upate news moto moto za maudaku. You know, I'm a small boy nimemaliza form 4 juzi juzi tu sasa. I got nothing to do. I just record this video and put down social media for you to see. Just support me. Na usisahau ku comment hapo kwa comment section, unijibu kwa ile swali nimekuulizia.
Do you think it's appropriate for your ex to relocate to new house and post on social media for you to see ili ikuume videadly? Eh? Bye guys. Bye guys. Hiyo tu ni ya leo. Bye na tuonane kwa next video. Please, please again, I beg, subscribe to my channel.